Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na tunafanya kama analytics au ile review ya video ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Unapunguza Utamu Remix, ambayo ni remix ambayo humo ndani bwana ametumbukia Harmonize Konde Boy akishirikiana na originally vijana ambao wamekuja nayo hii ngoma, yani wenye ngoma hii ni wanafahamika kwa jina la MABANTU. Lakini Harmonize kutokana na kwamba kuona kwamba ngoma inafanya vizuri na ni ngoma ambayo ilitakiwa ipewe attention, ipate exposure, kwa sababu tokea ngoma hii itoke sasa hivi ina takriban mwezi mzima, lakini bado ilikuwa inafanya vizuri, lakini sasa kwenye swala zima la views ilikuwa ina views takriban 372,000 huko YouTube, tofauti na hii ngoma sasa hivi tokea ifanye remix video bwana ina views takriban 236,000 ikiwa ni siku moja tu, na ngoma hii bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana, imegonga namba 1 on trending huko YouTube. Lakini ngoma hii bwana inapatikana katika social platforms nyingine zote, lakini remix sasa tokea ifanyike na Harmonize bwana, ngoma imezidi kuwa na mafanikio zaidi, ambapo ndo kama nilivyokuelezea kwamba ndani ya siku moja imepata views 236,000, lakini kwa upande wa ile yenyewe kabisa original ina mwezi mzima, lakini ina views takriban 327,000 ndani ya mwezi, lakini huku ndani ya siku moja 236,000. Hii inaonyesha kabisa kwamba impact ambayo alikuwa nayo Harmonize imesababisha pia ngoma hii kufanya vizuri. Lakini ukiachana hilo ni kwamba ngoma bwana imekuwa posted katika official page ya YouTube ya MABANTU, sio ya Harmonize. So hii inaonyesha kabisa kama vile deal lilikuwa liko sawa. Kuna uwezekano labda Harmonize akawa amelipwa kwa ajili ya kufanya hii collab, au pia vile vile kuna uwezekano aliamua tu afanye, lakini ikapostiwa katika page yao kwa ajili ya kuwanufaisha wao pia kuwapatia exposure MABANTU kama MABANTU. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ngoma hii remix, sasa tukizungumzia remix yenyewe ambayo imetoka siku ya jana, ni kwamba remix bwana imefanywa na hii remix bwana imekuwa recorded katika Wanene Studio jijini Dar es Salaam, ndio producer ambao producer wa pale anafahamika kwa jina la Gachi B. Gachi B ndio amefanya production ya audio ya hii ngoma. Lakini katika upande wa video bwana, aliyefanikisha mchongo wa kushuti video hii ni kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Diamond Pixel. Hao ndio madirector ambao wamedirect hiyo video, na ni video ambayo imeshutiwa simple, simple kabisa, ni simple kabisa, ni simple, short and clear. Haikuwa na shoti nyingi za kutisha, haikuwa na mambo mengi, lakini ime make sense kwa sababu ni video fulani hivi imekuwa kali sana kutokana na theme ambayo wameichagua. Ni wameshutia uswahilini kabisa mtaani, na kulikuwa kuna watu kibao vitumbo wazi, lakini kulikuwa kuna walikuwa wameshika silaha nyingi, yani mabunduki yalikuwa ni kama yote, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilianza kama video fulani hivi ya kigumu, yani ya kihip hop kweli kweli. Kulikuwa kuna mapipa pale yamechomwa na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ilikuwa inaleta muonekano fulani hivi. Nadhani ndio theme yenyewe waliamua wafanye hivyo, lakini pia vile vile vijana wote hapa ambao walikuwa wanaonekana walikuwa wamevaa combat, kaptura za combat au suruali za combat, na Harmonize mwenyewe pia alivaa pama combat chini pamoja na singlet fulani hivi ya combat pia. So Harmonize ndo alianza kufungua verse katika ngoma hii ya remix, ambapo ameimba vitu vingi sana humo ndani, kataja baadhi ya watu, kamtaja mheshimiwa mbunge wa pale Kawe Gwajima, lakini pia vile vile amemtaja bebe wake Kajala, ex girlfriend wake Kajala, pia amemtaja Brianna, ametaja mkuu wa mkoa wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Makonda, amemtaja pia mpaka Mama Samia Suluhu. So ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na hii ngoma bwana imepata exposure kubwa sana, hususan tokea azungumze Harmonize kuhusiana, tokea amtaje Kajala humu ndani. Video hii bwana au hii ngoma imepewa attention sana na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mahusiano ya Harmonize watu wanayafuatilia zaidi, na pia vile vile kazi zake za muziki. So hii bwana imekuwa ni opportunity nzuri sana kwa vijana hawa, japokuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wana complain kuhusiana na hii collab, lakini all in all ni kwamba you never know management zimeona nini mpaka wameamua wafanye hivyo. So ngoma ndo hivyo imeanza kigumu Kulikuwa kuna bajaji na vitu vingine kama hivyo, lakini sio tu kwamba kwa vile ngoma imeanza kigumu, lakini director pia alijitahidi kuchanganya kidogo kumix hizi scene pamoja na watoto wazuri bwana. Humu ndani kuna watoto wazuri warembo kabisa katika hii video. Na pia kuna sehemu bwana, kuna shot moja ambayo imefurahisha watu wengi sana. Kuna jamaa bwana alikuwa anasonga ugali pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna verse ya pili inavyoanza ni kwamba anaonekana sasa kidogo ameswitch, kuna sehemu kama kuna wavu wavu hivi masenyenge na vitu vingine kama hivyo, lakini hapa sasa ametoka katika ile muonekano ule wa kigumu wa kuvaa combat na vitu vingine kama hivyo. Hapa bwana amewekewa malight fulani hivi kule nyuma. Director kidogo hapa, kusema ule ukweli ni kwamba director amejitahidi sana. Director amejitahidi sana na hapa bwana amevaa kibrother man, yani kibisho nini, wamependeza na vitu vingine kama hivyo, and then mambo mengine yakaendelea. So Harmonize ndo aliyetangulia katika hii ngoma, yeye ndo ameanza pia vile vile akaja kumaliza mwishoni. MABANTU walikuwa hapo kati wamerudia zile verse ambazo tulishaziona, tulishazisikia katika ile original track song yao ya kwanza kabisa ya Utamu ambayo ilitoka mwezi mmoja uliopita. So baada ya hapo bwana, shot moja kati ya shot ambazo mimi nimezipenda, kuna shot fulani hivi bwana, kuna jamaa anaonekana sniper, kama vile yuko busy, yani anafanya mambo fulani hivi ya kulenga na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni shot moja kali sana, lakini shot ambazo tumemuona hii video tukiizungumzia kwa ujumla ina shot au ina take kama ziko tatu hivi, kwa sababu ya kwanza kabisa ni ile ya inayofungua pale ambao amevaa kibishi kidogo, amevaa makombat na vitu vingine kama hivyo na Harmonize yupo. Alafu kuna shot nyingine tena hiyo ambayo ya pili nilikuelezea kwamba watu kidogo wamebadilika pale wakavaa vizuri tu kibisho na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile kuna shot ya tatu ambayo ilishutiwa mchana, ambapo hii hapa bwana Harmonize hayupo, wapo MABANTU peke yao. Ndo hii nadhani inaonekana pia kuna shot hii ya mchana ndo ina muendelezo wake, ikaonekana tena MABANTU akiwa kama vile wanacheza karata na vitu vingine kama hivyo. Lakini miuno ilikuwepo kwa sababu ngoma yenyewe pia ilikuwa inazungumzia sehemu fulani hivi za kukatika na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu vimemixiwa mixiwa, lakini vime make sense na imesababisha watoe kitu kizuri. Yani ngoma in all ni kwamba ngoma iko vizuri. Kwa hiyo kama ni kuirate unaweza ukaipata 8 ya 10. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, lakini production yake pia imekaa vizuri pia. So ngoma bwana iko number 1 on trending, ikiwa na views 200,000 na takriban kama 31,000 hivi ndani ya siku moja tu, na ipo katika channel ya MABANTU wenyewe bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hiyo issue ni kwamba watu wengi sana bwana wameizungumzia hii ngoma, watu wengi sana wamempongeza Harmonize baada ya kuwasupport vijana hao MABANTU na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini wewe pia unazungumziaje video? Kama umeicheck video ya MABANTU na Harmonize una Utamu Remix, unazungumziaje maamuzi ya Harmonize kufanya kazi na MABANTU? Unazungumziaje ngoma kwa ujumla? Unaweza ukatuwekea pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.